Mwerai Msekura. Nono, panique imetokana na mouvement ya baaskari yenye imekuwa constatée kwa hii ligne ya Sake Kichanga, Sake Luhonga, wakati wa militaire yetu wameonekana kushuka kwa miguu, basoda mingi kwa miguu, basoda wengine kumoto, sasa vile bako wanakimbia, na alafu ile imeleta boga mingi sana ndani ya population ile yenyewe ilikuwa imesha kukuwa stable par rapport ya gisi iko nasikia vita inaendelea mzuri sana, lakini imekuwa mshangao, basoda wanashuka mingi sana, na ndio population nayo imeshikwa na woga sana, na yote hivi vimeanza kukimbia mu sens yenyewe kudisperser, bamwa wanakimbia mu ligne ya Goma, wengine wanakimbia mu ligne ya Minova, alafu ndio paka hiyo naangalia kwa sasa imeshafanya karibu saa 2 tangu saa 3 batu population iko nakimbia kimbia mu sens zote. Waaskari wetu wanajicomporter mzuri kule ku ligne de front, ijapokuwa wa wengine wenyewe wameshuka wako napiga masasi kiolela na wameweza kuumiza hata mtoto mmoja hapa kusoko ya Sake. Waaskari tungesema wakubwa wa askari waangalie namna gani ya ku encadrer mzuri wa askari wao, vile vile kupatia punition wale wenye hawafatana na discipline militaire, wenye wanaenda zagara zagara ovyo ovyo na wanapaniquer population, na zaidi ya ile wanaanza hata kuwanyang'anya matelefoni, wanaanza kuwanyang'anya vitu.
Naitwa Uwezo, natoka ngambo za Kingi. Tulikuwa tusha pumuzikia Kimoka, kusikia adui imefika pale Luhonga, tungali nakimbia depuis saa 1, tungali tunakimbia na tisa hii hatuyakuwa na msimamo ya kutokukimbia, hatuna na msimamo na hatuna kwenye tunaweza kimbilia. Kimbia via M23, adui inaingia mwingine, hatujue kama inatokea wapi. Hatuyakuwa na msimamo kama inaweza tokea wapi. Tusaidie saa vile njale nataka tuua na watoto washakosa kama wafanye nini.
Tulishatupa watoto kabisa, maki hawezi ona.
Tulishatupa watoto, tulishafanya nini, hatuna na kenye tunaweza kamata mdunia yote.
Ninatokea Kimoka Majagi. Mbosie tulikuwa tuko naenda kushamba kuona tafuta chakula ya watoto. Kufika katikati ya njia tunaona soda kwa basoda kwa tokea ngambo ya yulu bako apiga piga masasi. Tunabauliza ni nini asi adui ule pale mbele. Sisi tunasema hapana, ngoja tuendelee tuone ule adui. Tunakosa adui. Basoda wanaanza piga piga masasi na mubaia tumekimbia.
Na tuko na
Hapa kwa radi ilipigia basi soda na raia bako nakimbia pamorke pato na kama soda njoo kutuchunga. Mimi naishia kusoko. Tulianza kimbia mwile saa 1 ya usubuhi. Soda njoo walianza sema mutoke, babandi wamebafikia basha déborde mais babandi wote bako mumungini mwanze kimbia njo tuliona tukakimbia masasi nimekuwa ya mingi. Sie batulete wengine basoda njoo bako basoda tushanje wengine basoda bani baroga sana soda ogope vita. Soda ni wakutoka walitoka na kama nipigania mkongomani na mali yake. Meta na njoo na nyang'anya tena wakongomani imbuzi na himakuta. Wakazi wengine nao kabisa benye banabakia hapa ni bafunga roho, tufunge turua pamoja nao sisi tunabakia hapa.